Kati ya kipindi ambacho tunarusha habari nyingi sana za Bariadi, na huenda kwa wiki moja hivi, siku mbili ama tatu, unakuta habari za Bariadi lazima ziruke hewani, basi ni kipindi hiki cha The Bantu kupitia producer wetu ambaye ni Mary Mwakibete, na tumekuwa tukikufuatilia sana.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Tumeona miradi mbalimbali ya Bariadi ambayo kimsingi umeikuta na mingine umekuwa mbunifu kuianzisha.
Mm.
Kongole kwako kwanza Semalenga. Kuna mradi mmoja, kuna kipindi mpaka waziri mkuu alijaribu kuzungumzia sana mradi wa stendi kuu ya Bariadi.
Mm.
Hali yake ikoje sasa hivi?
Mm. Kwanza mimi sijaanzisha mradi. Kimsingi miradi yote inaanzishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndio anayeleta fedha kwenye wilaya ya Bariadi. Lakini anatoa maelekezo halmashauri zetu zitoe fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa kutumia fedha za ndani.
Mm.
Kwa hiyo sifa zote kwa kweli zinatakiwa kwenda kwake. Sasa kwanza, kwa mtu ambaye haijui wilaya ya Bariadi, wilaya ya Bariadi ina halmashauri mbili, halmashauri ya mji wa Bariadi na kuna halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Na kimsingi wilaya ya Bariadi ndio makao makuu ya mkoa wa Simiyu yalipo. Ni wilaya ambayo inaundwa na halmashauri mbili kama nilivyosema, lakini ina tarafa 4 na ina kata 31.
Mm.
Kwa upande wa halmashauri ya mji ni eneo ambalo linaundwa na mitaa. Kwa hiyo tuna mitaa 84. Lakini kwa halmashauri ya wilaya inaundwa na vijiji. Tuna vijiji 92. Lakini kwa ujumla wake tuna vitongoji 512. Kwa hiyo hiyo ndio wilaya ya Bariadi ambayo shughuli zake kwa kiasi kikubwa sana ni biashara, kilimo, ufugaji na kwa kiasi fulani uchimbaji wa madini ya dhahabu. Kwa hiyo ni eneo ambalo kimsingi ndio makao makuu ya mkoa kama nilivyosema mwanzo, lakini ili uweze kwenda mikoa ya Shinyanga, kwenda wilaya ya Busega ambayo ni sehemu ya mkoa wa Simiyu, ni lazima upite wilaya ya Bariadi. Kwa hiyo yenyewe ipo njiani. Mtu anaenda Mwanza au mtu anaenda mkoa wa Mara kwa maana ya Musoma na wilaya zingine za mkoa wa Mara, anaweza akapita moja kwa moja kutoka Shinyanga akanyosha kwenda Mwanza, lakini shortcut unaweza ukazunguka kuja wilaya ya Bariadi ukafika Lamadi, na Lamadi pale kwenda mkoa wa Mara kwa maana wilaya ya Musoma ni karibu zaidi. Kwa hiyo tunao magari ambayo yanakuja Dar es Salaam, yanatoka Musoma yanapita Bariadi yanakuja Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio wilaya ya Bariadi ambayo ina wastani wa wananchi 644,000.
Mm.
Sasa speaking of miradi, na tukianza na huo mradi, mradi huo ulijengwa kutokana na fedha za Benki ya Dunia. Tulipata fedha kutoka Benki ya Dunia na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa makamu wa rais aliweka jiwe la msingi tarehe 7 mwezi wa 3 2020. Wakati huo aliweka jiwe la msingi, na ni project ambayo ilikuwa inahusisha miradi mitatu: ujenzi wa stendi ambao ulichukua zaidi ya bilioni 3, ujenzi wa barabara za ndani kupitia mradi wa wanaita Arctic ambao utaendelea kwenye mwaka huu wa fedha kwa ujenzi wa barabara za pale ndani mjini, lakini pia ujenzi wa eneo la kupaki maroli makubwa, eneo fulani linaitwa Kidulia. Kwa hiyo project hiyo kwa upande wa stand inaenda vizuri. Ambacho serikali ilifanya awamu ya 5 na hata awamu ya 6 ni kufanya prediction kwamba halmashauri ya mji wa Bariadi inakuwa, population inazidi kuongezeka, shughuli za kiuchumi zitaongezeka zaidi, as for now zinaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo ilionekana ni muhimu tusisubiri watu wawe wengi, shughuli za kiuchumi ziwe nyingi zaidi, ndio tuanze kujenga majengo kama stendi ya mkoa, bearing in mind kwamba sasa tumepata mkoa mpya ambao moja ya facility muhimu ilikuwa ni pamoja na kuwa na stendi kuu ya mabasi.
Nyingi.
Kwa stendi inaenda vizuri, ingawa mabasi ambayo yanatoa huduma kutoka Bariadi kuja mikoa mingine ya jirani, lakini mabasi yanayotoka mikoa ya Mara na kupita Kwenye stendi hiyo bado sio mengi kwa kiwango hicho, lakini tayari nimeanza mazungumzo na baadhi ya wafanyabiashara akiwepo Mheshimiwa Abudi wa Morogoro kupitia mabasi yake ya Abudi ili tupate ruti ambazo zitaanzia wilaya ya Bariadi. Lakini tunao kina Alice, tunao kina Simiyu Coach ambao na wenyewe wataongeza mabasi zaidi kuanzia ruti pale ili ile stand iweze kuchangamka zaidi.